Tanga Television, the City Station.
Tuna Rhino na Kilimanjaro, lakini kuna viwanda vidogo vidogo vya kusafisha mawe na makote. Kwa hiyo inaweza ikawa ni nembo halisi ya Tanga. Lakini vile vile tuna bahari. Leo tukiangalia bahari na tutazalishia nini? Kwa wavuvi wale wadogo wadogo siamini kama inaweza kutoa bahari. Kwa hiyo kuna haja ya kuona kwamba bahari tunaitumiaje katika swala zima la kujenga viwanda vya kisasa, lakini vile vile mitambo mikubwa kwa maana meli za kisasa za uvuvi na vifaa vingi vya uvuvi ili kuwasaidia wavuvi wetu kuondokana na umaskini, lakini vile vile kuikwamua Tanga kutoka hapa ilipo kusogea mbele zaidi. Kwa hiyo leo wenzetu wanawasilisha yale waliokusanya maoni tofauti tofauti, lakini tunaweza tukafanya edit, tunaweza tukafanya maongezeo katika yale ambayo sisi tunawapokea leo wanawasilisha. Kwa hiyo pale kwenye mapungufu ni fursa yetu sisi kama wadau kwa kuangalia maslahi ya wengi walioko nje na dhamana kubwa sisi kwa kuaminiwa na watu wa Tanga kwamba sisi leo hapa tunachukua mawazo ya watu takriban karibu 480,000 au 500,000 wakazi wa jiji la Tanga ambao leo tunatakiwa tuwasemee, ili mradi huu ukianza kwa manufaa haya, na sisi tunaandika historia kwamba ilikuwa ni sehemu ya kuishauri serikali, ni sehemu ya kuwashauri wadau, sorry, ni sehemu ya kuwashauri hawa washauri wa mradi huu ili kuona jinsi gani ya kuisaidia Tanga na mradi huu endelevu ambao mradi unaweza kufika mahali ukajiendesha wenyewe baada ya muda kupita. Na mfano mingi sana ya miradi tunayoachwa na serikali, sorry, na wafadhili, kwamba pindi wanapowind up miradi hii, naamini kabisa serikali peke yake inashindwa kuiendesha. Na ndio maana mnaona tuna mitambo mikubwa ya kisasa ya uzoaji taka, lakini leo pato la halmashauri au bajeti ya halmashauri katika swala zima la taka ni zaidi ya milioni 78. Swala zima la uendeshaji wa uzoaji taka katika jiji la Tanga. Lakini impact inayopatikana hata milioni 10 ya fee tunayokusanya hakuna. Kwa hiyo kama ni biashara tunaendesha kwa hasara.
Juzi tu ilikuwa kwenye commission moja, kwenye kamati moja iliundwa, tulikuwa chini ya ofisi ya waziri mkuu, tulikuwa tunafadhiliwa pia na World Bank, tulikuwa tunafanya kitu kinaitwa post disaster need assessment. Post disaster need assessment. Disaster iliyotokea Tanga katika wilaya za Handeni, Lushoto na Korogwe. Sasa tulikuwa tunataka data. Tulikwenda maeneo yote hayo, lakini tatizo la data ni kubwa sana. Yani kwamba mafuriko yametokea, yameharibu infrastructure, miundombinu mingi imeharibika, lakini zile data hazitunzwi kwamba barabara imeharibika kiwango gani, miundombinu ya maji imeharibika kiwango gani, watu wameathirika kwa namna gani, sekta ya uchumi imeathirika vipi, pato la taifa la maeneo yale limeathirika vipi, community imeathirika vipi. Yani watu wanachoangalia ni kutafuta relief ya kutengeneza, kuboresha yale mazingira, kurudisha katika hali yake ya awali, lakini mwisho wa siku ukija ukimuuliza yale maharibiko yalikuwa ni kiasi gani na compensation yake ile relief ni vipi. Kwa hiyo tuna tatizo hilo, lakini kikubwa kinachoonekana hapa tunatakiwa tuwekeze. Tunatakiwa tuwekeze kwenye suala zima la data katika matukio mbalimbali. Lakini kitu kingine tulichogundua pia kuna tatizo la copying and pasting. Wafanyabiashara wetu wengi sio wabunifu, wana copy na kupaste. Huyu akifungua cherehani na mwingine naye atafungua cherehani, huyu akifungua saluni na mwingine naye atafungua saluni. Kwa hiyo matokeo yake sasa soko linakuwa la shida na maendeleo yanakuwa hayapatikani.
Na jambo hili ni kwa manufaa ya jiji letu la Tanga. Labda niseme tu ni kwa kusisitiza ni kwamba tunaweza tukatengeneza hizi documents, lakini kama nia ya dhati ya kutekeleza itakuwepo, hata tukitengeneza 200, 3,000, hatuwezi lazima nia ya dhati itoke ndani kwenu. Na mimi naiona nia kwa sababu kuhudhuria hapa ni jambo la kwanza ambalo linaonyesha nia ya dhati kwamba tunataka kutekeleza jambo hili. Kwa hiyo la muhimu ni sisi tutakachofanya, mbali ya kuipeleka hii ripoti ya mwisho kwa mtu aliyetupa kazi kwa maana ya TAMISEMI na World Bank, lakini pia tutaleta final document kwa jiji, na mimi nashauri mtakapoipata ile, kwa sababu kuna mambo ambayo mnaweza mkaanza kuyafanyia utekelezaji au kuweka mikakati mara moja bila kusubiri mtu yoyote. Kwa hiyo mnaweza mkiipata ile document kama halmashauri, mnaweza mkaconvene mkutano mkubwa ambao tukahusisha wadau wengi zaidi, then Namna gani mnaenda kutekeleza mkakati huu.
Tanga Television, the City Station.